Karibu mtazamaji wetu, karibu sana. Tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu katika chaneli yetu na kipindi cha leo. Hivi leo tunaangalia kitabu cha Tumbo Lisiloshiba. Tunaangalia hadithi ya tatu, hadithi tamu sana. Hadithi hii inaangazia jinsi ambavyo watoto wamerevuka, wamekuwa wajanja. Usipochunga, kama wewe ni mzazi, watoto wamerevuka sana, wamepevuka na wana ujanja mwingi sana. Hadithi yenyewe ni inaitwa ama kichwa cha hadithi ni Shogake Dada ana Ndevu. Iwapo wewe ni mpya hapa, tunakuuliza bonyeza subscribe button hapo chini ili wakati ambapo tutaweka video kama hii utaweza kunufaika. Usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini, na wakati ambapo tutaweka video kama hii YouTube itakufahamisha. YouTube itakufahamisha. Pia tunawauliza watazamaji wetu tuandikie hapo chini iwapo video zetu ni nzuri, tuandikie katika pale kwa comments, tuandikie hapo maoni yako, ni nini unataka tuongeze, ni nini unataka tutoe, na kama ni nzuri pia pongeza kazi yetu. Tunawashukuru watazamaji wetu kwamba katika siku ambazo zimepita tumeweza kupata watazamaji wengi. Video zetu zinapata watazamaji wengi na tunawashukuru sana, tunawapenda sana watazamaji wetu. Pia tunawauliza watazamaji wetu waweze kuwajuliza na wenzao ama wanafunzi wenzao, waweze kuwafahamisha wanafunzi wenzao waweze kutazama video zetu, waweze kusoma. Pia tunataka kuchukua nafasi hii kujulisha kwamba tunashughulikia mtihani wa KCSE katika channel hii. Tumeshughulikia karatasi ya kwanza, insha zile unafaa kuandika. Kumbuka ile karatasi unafaa kuandika insha mbili, moja ya lazima, ingine unachagua kutoka kwa maswali yaliyobaki matatu. Tumeshughulikia karatasi ya pili ambayo huwa na sehemu nne, na kuwa na ufahamu, ufupisho, sarufi na isimu jamii. Na pia tumeshughulikia karatasi ya tatu. Tumeangalia, tumechambua vitabu. Yaani tumeangalia, tumechambua Chozi la Heri, riwaya, tumeangalia Kigogo ambayo ni tamthilia, na sasa unaona tunachambua hadithi fupi, zile hadithi 13. Leo tunaangalia hadithi ya tatu, Shogake Dada ana Ndevu. Kwa hivyo ukiingia katika chaneli hii wakati ambapo unataka kufanya marudio kwa haraka, wakati ambapo unataka kufahamu hadithi kwa urahisi bila kusoma, bila kung'ang'ana sana katika kusoma, unakuja hapa katika hii chaneli yetu. Tumerahisisha mambo, tumekurahisishia mambo wewe mtazamaji wetu. Ni kwa sababu tunawapenda sana, tunawapenda sana. Basi turudi katika kuchambua ile hadithi yetu. Hadithi yenyewe kama unavyoona pale katika simu yako ama katika tarakilishi yako, hadithi yenyewe inaitwa Shogake Dada ana Ndevu. Basi hadithi hii inahusu Bwana Masudi. Bwana Masudi na Bi Hamida. Hawa ni watu wawili, wazazi wawili.
ambao walikuwa ni wazazi wake Safia. Safia ni msichana mrembo. Utapata kwamba walimlea Safia kwa maadili, walimlea kwa maadili na walidhani kwamba Safia ni binti mwenye maadili kupita wenzake ama kupita marafiki zake pale kijijini. Utapata kwamba wazazi wake walikuwa wanasema wakiangalia wa mabinti wengine ama watoto wengine pale kijijini, hamna yule alikuwa anakaribia maadili yake Safia, kwa sababu Safia alikuwa na maadili mema, tabia nzuri, mtoto mtulivu, msichana mwenye nidhamu, msichana asiyeonyesha kuwa na ukatili. Kwa hivyo wazazi wake walimwamini sana yule mtoto ama yule msichana. Unamuona pale amenyamaza, alikuwa msichana wa Kiislamu. Unamuona amevalia buibui pale, unamuona katika picha. Basi wazazi hawa walimwamini Safia hivi kwamba alipowauliza kumleta Kimwana shogake wasome pamoja, walikubali bila kusita. Kwa hivyo wakati ambapo alikuwa anasoma aliwaambia wazazi wake, ningependa nije na rafiki yangu hapa, shoga yangu, tusome kwa pamoja, ni kwa sababu anataka kupita mtihani. Wakati aliuliza lile swali, wazazi wake walimkubalia. Hawakuwa na shaka kwamba mtoto wao, yaani Safia, anataka kusoma kwa bidii na anataka kupita mitihani yake. Ukimwangalia usoni utaona ule utulivu. Safia na shogake walikubaliwa kusoma, walikubaliwa na kwamba walikuwa wanasomea katika kile chumba chake Safia. Kwa hivyo Safia na shogake walikuwa wakisoma katika kile chumba, na wazazi wake waliwaruhusu kufunga nyumba ili wasisumbuliwe na nduguye. Walikubaliwa kwa sababu ndugu yake alikuwa na ingia kile chumba kuwasumbua wakati wanasoma. Wazazi wake walimkubali. Wakija labda wakitoka shuleni wanataka kusoma, wanafunga ile nyumba yao wakati wanasoma. Na wakati ule, wakati ambapo wanawaruhusu, Kimwana hakuwa msemi sana. Yule rafiki yake, kumbuka anaitwa Kimwana, hakuwa msemi sana, na kila wakati alijifunika buibui. Na unajua Waislamu kama tabia yao ama katika mitindo yao ama tamaduni zao, wao hujifunika kutoka juu mpaka chini. Na kwa hivyo shogake Safia alijifunika, na kwa hivyo ungetambua yule ni nani, ungemuona vizuri, ungemtambua. Na kitu cha pili, yeye hakuwa anasema sana, ni wale watu watulivu. Wazazi wake Safia walifikiria hivyo. Safia basi waliendelea, Safia na rafikie ama shogake waliendelea kusoma, wakaendelea kwa muda mrefu, wakasoma vizuri. Kumbuka wanafika wanajifungia katika kile chumba chake Safia, wanajifungia pale wanasoma. Wazazi wanafikiria wale wasichana wanasoma, kwa sababu wazazi wake wanajua ni wasichana wawili wamejifungia katika kile chumba. Utashangaa msikilizaji. Baada ya miezi 6 hivi, mamake Safia alianza kuona mabadiliko katika mwili wa Safia. Mamake akaanza kutambua kwamba yule mtoto wake Safia ameanza kubadilika, mwili labda umeanza kufura, ameanza kunenepa. Mama yake aliweza kutia shaka, alitia shaka, akaanza kushuku kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Na Safia alipoulizwa kuhusiana na mabadiliko katika mwili wake, alipuzilia mbali madai hayo.
Akasema kwamba hamna kitu ambacho kinaendelea katika mwili wangu, na mamake akamwamini kwa sababu kutoka kitambo alikuwa anamwamini yule mtoto wake. Lakini siku moja siri ilifichuliwa na nduguye Lulua. Kumbuka yule nduguye Safia alikuwa anaitwa Lulua, ambaye walipokuwa wakicheza aliishia kuingia chumba cha dadake, kaingia chumba chake Safia, aliishia kuingia kile chumba cha Safia na akamuona Safia na Kimwana wakiwa wamelala. Utashangaa sana msikilizaji, walikuwa wamelala yule Safia na Kimwana. Kumbuka ni katika hali ile ya kujificha, watoto wanacheza mchezo wa kujificha. Na sasa alipotafuta pahali pa kujificha akakosa, yeye akaingia katika kile chumba cha Safia ghafla, na akapata kwamba yule shogake alikuwa na ndevu, akamuona ana ndevu na akawaambia wazazi wake Safia. Wakashangaa sana. Wazazi walishangaa kusikia kwamba shogake Safia alikuwa na ndevu. Babake Safia alipokea ujumbe kwamba Safia alifariki akijaribu kuavya mimba. Hivyo Safia baadaye, wakati ule ambapo alijua siri, kumbe naye Safia alikuwa ameenda katika hospitali ama alikuwa ameenda kuavya mimba, na kwamba kwa bahati mbaya yule Safia akafariki. Ni huzuni sana kwamba yule mtoto, yule msichana alifariki akijaribu kutoa ama akijaribu kuavya mimba. Hadithi hii inaonyesha kwamba wazazi wasiamini sana watoto kupita kiasi, kwa sababu watoto wengine wana siri, kuna mambo ambayo wanaficha, na mzazi kama sio makini hawezi akajua, kwa sababu watoto wamerevuka sana, wamekuwa wajanja. Usimwamini mtoto, fuatilia kile ambacho anafanya. Hivi hadithi hii inaonyesha ina maudhui kama vile malezi, ina maudhui pia ya malezi, ina maudhui ya elimu. Hivyo wakati ambapo unawaachia watoto kusoma, unakuwa makini sana, unakuwa makini sana. Pia hadithi ile ina maudhui mengine kama vile siri, na maudhui ya usaliti, ina maudhui katika uozo katika jamii, ina maudhui ya dini. Kumbuka Safia alikuwa anajifunika. Tunakushukuru sana mtazamaji wetu kwa kutazama video hii. Tunakuuliza bonyeza subscribe button hapo chini, na tutafurahi sana. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.